Jamani, habari za jioni. Usiku. Habari za usiku. Jamani, habari za usiku. Okay. Kwa kweli sijui nianzie wapi. Yaani mic nikiwa kwenye moyo. Hii mic nikiwa kwenye moyo hapo moyo unaenda mbio sana. Lakini Mungu mwema. Mimi kwanza nimshukuru Mungu kwa nafasi na ambayo nimepewa hapa sasa hivi. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya Bella, kwa ajili ya utumishi ambao Mungu amekupa na neema ambayo Mungu amekupa. Kila tunapoona mtu anainuka kwa namna yoyote ile, lazima tuamini kwamba sio kwa sababu ya uwezo wake, ni kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo iko kwenye maisha yake. Na sisi ni tofauti sana na watu wengine ambao wanajiinua wenyewe ama wanainuliwa na watu. Sisi ni wale watu ambao huwa tunainuliwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Bella ni mmoja kati ya watu ambao Mungu amewainua. Na tukiangalia safari yake na maisha yake, tunachokiona ni neema ya Mungu tu na rehema za Mungu. Na wengi wetu wengi ni neema ya Mungu hivyo hivyo. So nitamani tu niseme na Bella kwa kupitia hii story. Wengi wetu ama wengine, inawezekana wengine hawajasoma, lakini wengi ambao tumesoma Biblia tunaona safari ya wana wa Israel wakati wapo, okay, kabla hawajawa watumwa walikuwa ni watu ambao wanahamahama sana, yani wanakaa kwenye mahema, wanakaa kwenye mahema kwa sababu walikuwa wanahamahama sana. Na baadaye tunaona Yusufu akaingia kule akawa waziri mkuu, ndugu zake wakaja Misri. Alafu baada ya hapo akaja mfalme ambaye hamjui nani, Yusufu. Alafu akawafanya wale watu kuwa watumwa, wana wa Israeli. Sasa wakawa watumwa kwa miaka 430 kama sikosei. Alafu baadaye Mungu akamtumia Musa kuwatoa pale, lakini walipotoka pale waliishi kwa muujiza jangwani, alafu baadaye wakaingia kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amewaandalia. So kuna vitu vitatu hapo kwa Bella. Kuna sehemu ambayo watu kuna sehemu ambayo watu walikuwa watumwa, na sehemu ambayo watu waliishi kwa muujiza, na kuna wakati ambao watu waliishi kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwaandalia. Sasa wakati wana wa Israeli wanaishi pale Misri, na tukumbuke wakati huo taifa kubwa lililokuwa na nguvu ilikuwa liko Afrika ambao ni Misri, na wakawatumikisha wana wa Israeli. Lakini wale jamaa wa kutumikishwa bure walitoka pale na ujuzi. Walikuwa ni watu wa mahema, lakini walipokwenda kwenye nchi ya ahadi wakaanza kujenga. Kujenga walijifunzia wapi? Walijifunzia Misri. Ni hivyo hivyo kwako. Umeshapita kwenye vitu vingi, kwenye mambo mengi, umeshaona vitu vingi, kuna vitu vya kujifunza ambavyo leo hii tunaviona umevifanya. Kwenye kutembea kwako, kwenye kukodi vitu, kwenye kufanya mazoezi, umeona ukaangalia hivyo hivyo, lakini ile haikukuacha vile vile na ikakufanya ufanye kitu kutokea kwenye, inawezekana kwenye kile kitu ama kwa namna nyingine yote, lakini tunaamini kwamba kwenye safari yako yote, hiyo safari haikukuacha vile vile, ilizaa kitu ndani yako, na leo tunakiona kitu ambacho kimezaliwa ambacho ni hiki hapa. So mimi nikutakie tu baraka tele na neema ya Mungu. Kwenye nchi ya ahadi huwa hatuishi kwa muujiza, kwenye nchi ya ahadi huwa tunalima, tunapanda, tunavuna, tunajenga. Mungu siku zote hata ukimwomba samaki atakupa samaki, atakupa samaki kwa sababu ni wakati wa muujiza. Lakini inafika mahali Mungu anakupa ndoano kwamba anakwambia hii, ukitaka kula samaki wakati wowote Nenda kavue ule. Kwa hiyo hiki ni kitu kimoja wapo ambacho Mungu amekupa kama ndoano pia, kwamba ukihitaji chochote wakati wote unaweza ukakipata sasa.